Wanasema wazi wazi, nyinyi mnawaachia huko juu wala rushwa. Nikamwambia mimi siwajui, siwaachii, nitaunda chombo, unda. Ndo nikaunda ile ZAECA inasimamia kupambana na watu rushwa.
Nataka wala rushwa wengi wafungwe. Hilo mimi nalitaka. Najua maneno kama haya hawayataki watu kuyasikia. Nataka wala rushwa wengi wafungwe. Wakifungwa hawa wala rushwa, hapatakuwa na rushwa, kwa sababu hawa ndio wala rushwa, wamekuwa ni walimu wa wala rushwa. Waache watakao kuwa tumia rushwa wakatumie. Hatuwezi tukajenga chama cha watoa rushwa.
Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimefanya kazi kubwa sana pambano dhidi ya rushwa, na kwa kweli nchi za Umoja wa Afrika zimetamka Tanzania kuwa ni miongoni mwa nchi ambazo imepambana na mapambano dhidi ya rushwa.
Kuanzia jeshi la polisi ndo panapo chachu ya rushwa, na hii tunao ushahidi kabisa kwamba unaenda na kesi yako pale polisi ili usaidiwe, lakini matokeo yake unaweza ukafanyiwa ubabaishaji wewe ambaye umepeleka lile lalamiko na akapewa haki yule ambaye umemlalamikia kwa sababu ya rushwa tu.
Wakasema kama taasisi fulani imeshutumiwa na rushwa na watu fulani wamekamatwa na rushwa.
Wote tunahitaji kushirikiana kupambana na rushwa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba jamii inahitaji kushirikiana na taasisi za kupambana na rushwa, polisi, ZAECA, nani, vyombo vya habari, kwamba wote lazima tukubaliane haya mapambano si ya mtu mmoja.
Ili upate kitu fulani lazima hivyo. Sasa utatoa hiyo rushwa ya ngono kwa watu wangapi? Utaenda kwa DJ anataka ngono, utaenda kwa presenter anataka ngono, utaenda sijui kwa mdau anataka ngono, utaenda sijui kwa sponsor anataka. Yaani kila mtu. Kwa maana hiyo hiyo sometimes inakurudisha nyuma.